Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Modoo Television, mpenzi mtazamaji wa TST TV. Ikiwa ni siku tatu tu zimebakia kuelekea katika mtanange kukata na shoka siku ya Jumapili tarehe 8 Machi 2020 pale katika uwanja wa Mchina, wanapaita kwa Mchina wenyewe, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi kati ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, ikiwa ni mechi ya marudiano. Kumbuka mechi ya kwanza timu zote mbili zilitoka suluhu ya goli 2-2. Sasa siku ya tarehe 8 Machi na kwenda kwenye mechi ya marudiano, na hapa nipo katika eneo la Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, sehemu ambayo timu hizi zote mbili zinapatikana. Kikubwa ni kusikiliza maneno kutoka kwa mashabiki wa pande zote mbili wakituambia kuhusiana na mechi ya siku ya Jumapili. Jina langu naitwa Mohamed Do kutoka TST TV, kutoka Modoo Television. Sasa tupo hapa na mashabiki wa timu ya Simba, atatuambia wana experience gani kuelekea mechi ya siku ya Jumapili. Mzee wangu, habari yako?
Ah, salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Natumaini ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Ah, mimi mshabiki wa Yanga.
Ah, wewe mshabiki wa Yanga afu umekaa kwenye tawi la Simba. Oh, vipi?
Hapa ndio kwa tani, ndio utani wenyewe huu mjomba.
Okay. Jumapili siku ya tarehe 8 Machi kuna mechi kati ya Simba na Yanga. Unaambia nini mashabiki wa Simba?
Ah, mimi nawaambia bwana, mpira ni dakika 90. Mpira Simba na Yanga utabiliki. Hamna mwenye zamana mpira ule.
Ehe.
Mpaka dakika 90 ziishe ndio utajua mshindi nani.
Oh, mpaka dakika 90 ziishe.
Mpaka ziishe ndio utajua mshindi ni nani.